Nyingine mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Mimi naitwa Beni Mwanantala kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea, yuko hapo nyuma ya kamera. Mtazamaji, leo bwana, kama ambavyo unafahamu tunaendelea na kampeni yetu ya kuwafanya wananchi kupata uelewa kuhusiana na usalama wa miundombinu ya reli. Kampeni yetu inaendelea katika maeneo mbalimbali. Tunatembelea vyombo vya habari, tumekwenda sehemu mbalimbali kuzungumza na wananchi, lakini tumebuni njia nyingine, tukaona hapana, hebu tukazungumze na abiria ambao wanatumia treni yetu ya kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi mkoani Kilimanjaro. Sasa mimi unaponishuhudia hapa mtazamaji, nipo njiani. Leo hii nitakwenda Moshi mkoani Kilimanjaro, lakini nitakapokuwa njiani ndani ya treni nitazungumza na abiria kuhusiana na kampeni ya uelewa juu ya miundombinu na usalama wa reli, namna gani ambavyo wananchi wanatakiwa kuitunza reli, kuipenda reli na kutoa taarifa pindi wanapoona watu ama kikundi cha watu kinataka kuhujumu miundombinu ya reli. Sasa mtazamaji, twende pamoja ndani ya usafiri huu wa treni ya Deluxe, tutoke Dar es Salaam twende hadi Moshi. Mimi ni Beni Mwanantala, karibu mtazamaji. Jamani, tumpigie makofi mazuri. Asante sana. Ujumbe wetu leo, tunataka wananchi mtambue hii miundombinu ni ya kwenu. Mlisikia juzi juzi kuna watu wetu wamepanga eti kwenda kutaka kuhujumu miundombinu ya reli. Wanachukua mawe makubwa wanaweka kwenye reli, wanachukua vyuma wanaweka kwenye reli, wanachukua nati sijui screw wanakwenda kufungua vile vifungio. Eti nini? Sisi tukapate ajali tupoteze maisha na hiki chombo kiharibike. Ndugu zanguni, mkimuona mtu, kikundi cha watu kimekaa kwenye reli kinafungua nati, kinaweka mawe, sisi tuwe wa kwanza kutoa taarifa, tuwaripoti, hawatutakii mema. Hebu jifikirie, hata treni ikipata ajali, hata kama wewe haumo, basi tuseme haumo, unakuja kusikia majina ya waliopoteza maisha, mama mkwe yumo, baba mkwe yumo, mjomba yumo, mwanao wa kumzaa mwisho yumo. Inauma. Tuwakumbushe watoto wetu kwamba reli sio sehemu rafiki, na wanasema hivi, treni haigongi inagongwa. Yaani hata kama wewe ni mtoto mdogo uliigusa ikakugonga, umeigonga treni. Tafsiri yake nini? Ni kwa sababu nini? Umeifuata. Treni haiji kwa watu, wewe umeifuata. Kwa hiyo humu ndani najua wengi mna magari. Mmeona hapana, mimi napaki gari napanda treni. Au kweli si kweli? Mna magari yenu ndani. Mkiwa kwenye makutano ya njia, ukifika usivuke mita 100, angalia kushoto, angalia kulia. Lakini ukivuka tu kwa sifa, ukivuka tu kwa kujisahau, utapoteza maisha, utapata ulemavu. Ndugu zanguni, tutumie sana miundombinu ya reli, tuitunze na yenyewe itutunze. Huu ndio usafiri ambao duniani kote, kwa wanaojua historia, ndio usafiri ambao watu wengi hata Ulaya hawataki tena ndege, wanapanda treni. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais anatujengea reli mpya pia, mmeiona huko, nafikiri mmeiona ile reli ya umeme Rais Magufuli anatujengea. Sasa ndugu zangu, nimeongea sana. Sasa naomba nitoe zawadi. Nina zawadi ya t-shirt za TRC, nina zawadi za kalenda na jarida. Mimi nitachagua zawadi gani? Naomba nitajie reli yetu hii ilijengwa mwaka gani na kumalizika mwaka gani? Reli yetu hii ilijengwa mwaka gani na kumalizika mwaka gani? Mpaka Arusha.
Naitwa Halidi Abdallah. Reli yetu ilijengwa mwaka 1911 ikamalizika mwaka 1929.
Wow. Tumpigie makofi jamani. Asante sana. Kweli kuna vichwa humu ndani. Asante sana. Mkurugenzi wetu mkuu anaitwa nani? Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli anaitwa nani? We staff usishiriki, we staff usishiriki. Nimeona kuna staff humu wa TRC usishiriki. Mama pale, mama pale. Asante. Bana, zawadi yako inakuja chifu. Nakupa zawadi yako usijali. Mama yangu inapendeza sana. Mama karibu, ujitambulishe jina lako mama yangu.
Naitwa Veronica Mpiluka.
Unaitwa?
Veronica Mpiluka.
Unaitwa?
Veronica Mpiluka.
Twende.
Mkurugenzi anaitwa Masanja.
Masanja nani?
Ni vijana Masanja tu.
Mama, zawadi kwa kweli nitakunyima. Nataka mimi nimetaja majina yote, nafikiri mmesikia. Majina yote.
Kwa jina naitwa Golizen Mringo. Mkurugenzi anaitwa Masanja Kadogosa.
Safi sana. Wewe umemjuaje?
Umemtaja.
Wow. Jamani, tumpigie makofi mshindi wetu mwingine huyu. Safi kabisa, asante kabisa. Haya, nimesikia kuna sema mbona huku huji? Haya, nataka swali lingine.
Tuna madaraja mangapi kutoka Moshi mpaka Arusha? Madaraja mangapi? Ehe. Madaraja mangapi tunayo Moshi Arusha mamangu?
16.
Ah, mama akasema 10. Tumpigie makofi. Humu kuna vichwa hatari sana. Tuna kilomita ngapi za kutoka Moshi hadi Arusha? Kilomita ngapi? Moshi hadi Arusha kilomita ngapi? Chief, wewe ni staff? Haya, jina kamili unaitwa nani?
Jina langu naitwa Dennis Shaw. Kuna madaraja 16.
Hapana, nimekwambia kilomita ngapi?
Kilomita 16.
Haya, kafeli. Amefeli. Haya, mchezo. Amefeli. Ehe, amka kweli kweli. Dada, ehe, wapi? Ah, chief wewe sio staff wewe. Sio staff. Jamani, mbona kina baba nimewapendelea sana, naomba kina mama niwamalizie. Haya, chief, tuambie tuna kilomita ngapi?
Na kilomita 600.
Ah, kafeli. Kutoka Moshi mpaka Arusha tuna kilomita ngapi? Ngoja ndio kina mama jamani. Dadangu vipi hapo? Dada sema basi hata salamu tu. Tuma salamu kwa watu watatu. Hata salamu tu wasalimie. Unaitwa nani?
Naitwa Salma.
Unaitwa Salma. Salma, tuma salamu kwa watu watatu basi.
Natuma salamu kwa mume wangu Omar Hatibu akiwa Moshi. Natuma salamu kwa mtoto wangu Yusra akiwa Dar es Salaam. Natuma salamu kwa mkwe wangu akiwa Moshi Njoro. Asante.
Haya, asante bwana. Msikae kimya, hata salamu unatuma wala haina shida. Ehe. Mama, lazima nimtendee haki mama yangu kwa kweli. Mama kajitahidi sana. Nitakuja. Ngoja kwa mama. Mama, tuna kilomita ngapi kutoka Moshi mpaka Arusha?
81.
Ah, umeniangusha mama, akasema 81. Amekaribia kidogo. Ehe. Chief. Haya, ngoja tu Haya, dogo sema ngapi?
86.
Tumpigie makofi jamani. 86. 86, very nice, safi kabisa. Haya, wapi tumesema tunaweka station? Wapi tumesema kuna mapendekezo ya station kuwepo kutoka Moshi hadi Arusha? Unapahitaji hapo, brother?
Rundugei.
Tumpigie makofi na yeye. Haya, naomba nitoe zawadi kwa washindi jamani sasa. Asante sana. Asante sana. Naomba nimpatie zawadi sasa, nampatia zawadi moja nzuri sana. Kalenda ya mwaka 2020 yenye matukio yote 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 ya shirika la reli Tanzania TRC. Asante.
Hallelujah.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Reli yetu kwa maendeleo yetu.
Asante wewe. Oya, oya. Asante baba.
Oya, oya. Kweli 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 Magu kweli. Kweli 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 Magufuli kweli.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, kampeni yetu bwana inazidi kuzaa matunda. Watu wanapata uelewa, kumbe unaona bwana, kumbe reli ndio ina umuhimu kiasi hiki. Ndio ina umuhimu. Sasa tumewapa zawadi, lakini je, wanasemaje? Umejisikiaje kupata zawadi hizo? Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Godlisten Mringo.
God Reason Mringo. Unajisikiaje kupata zawadi yetu kwanza? Kwanza kampeni unaizungumzaje namna ambavyo tumekuja tumewapa elimu, unajisikiaje kwanza sisi kufika hapa?
Mi nimefurahi sana nyie mmefika hapa na mmetuelekeza mambo mengi, kwa sababu kwa ukiangalia kwa upande wangu mi ni mara ya kwanza. Kwa hiyo nimefurahi kupata elimu kutoka kwenu na zawadi hapa.
Wow. Utapeleka ujumbe gani kwa ambao hawakuwemo kwenye treni hii?
Zaidi nitawahimiza waweze kupanda na waweze kusikia, yani kuweza kuenjoy Tanzania ilivyo, kuangalia Tanzania, kwa sababu ukitumia reli kidogo unakuwa unaona ule uzuri hata wa nchi. Kwa hiyo nawashauri wapande treni, alafu ina class 3, kwa hiyo unaamua uchague class gani. Kwa hiyo
Asante sana. Asante sana Mringo. Haya, mtazamaji, nazungumza na brother hapa. Mambo vipi?
Mambo poa brother.
Ehe, jina kamili tukumbushe.
Mimi naitwa Khalidi Abdallah.
Haridi Abdara.
Naam.
Tuambie Haridi, unazungumzaje ushindi uliopata kalenda lakini pia kampeni ambayo imefika hapa?
Kiukweli kwanza sikutegemea kwamba nitashinda, ila kwa sababu nilikuwa ni mfuatiliaji wa kampuni na nilikuwa nafuatilia history pia ulikuwa unatoa, Yeah, ndio maana nika nimeshinda.
Tumefurahi kupata hiyo elimu. Wengine tulikuwa hatujui, sasa hivi tumeshajua kwamba treni itaenda mpaka Arusha. Ni jambo la kushukuru Mungu pia.
Naitwa William Rogers Omari.
Ehe, unajisikiaje kushinda?
Najisikia vizuri.
Nini kilikusaidia kushinda?
Ni kujiamini kwangu tu.
Ndugu zangu, tunashukuru sana. Sasa mtazamaji wa TRC Reli TV, ni kushukuru sana. Hapa ni sehemu ya Buffet. Watu wamedance bana. Brother, njoo kwanza tuongee kidogo, njoo tuongee kidogo. Mnifurahisha sana. Njoo njoo njoo. Njoo njoo kidogo bana, njoo bana, njoo tuongee kidogo. Njoo tuongee kidogo brother, njoo. Njoo tuongee kidogo. Brother, jina kamili unaitwa nani? Jina kamili.
Mimi naitwa jina maarufu kabisa Dr. Kumbuka, mtu na kumbukumbu zangu. Nikisema Dr. Kumbuka kwa watu ambao wanatizama Maisha Machi Kibongo pale DSTV, watakuwa wananiona pale kila Jumatano saa 1 kamili usiku. Yeah.
Eh bana, tumepanda na watu maarufu sana, Dr. Kumbuka. Asante sana. Dr. Kumbuka, nimeona umeimbisha wimbo wa Tuna Imani na Rais Magufuli. Nini kimekugusa?
Kwanza cha kwanza kabisa kwa mtu ambaye atakuwa ajui mchango wa Mheshimiwa Rais ni sawa sana na mtu kuwa mnafiki ama muongo, sawa eh? Tuna vitu vingi sana vya kumsemea Mheshimiwa Rais, sawa eh? Mheshimiwa Rais amekuwa rais wa wanyonge, lakini pia ndani ya takribani miaka 5 tuna mambo mengi sana kujivunia. Hivi ni vitu vya wazi, tuache ubazazi, tuache kupepesa macho. Yaani Mheshimiwa Rais anafanya kazi. Sasa hivi mwenye bodaboda anaheshimika, mwenye gari anaheshimika. Hata mwenye gari ukinichuna, mwenye bodaboda unaniomba I'm sorry. Kwa sababu Mheshimiwa Rais amezingatia kwamba kila mmoja ana haki sawa.
Asante sana Dr. Kumbuka. Nashukuru sana mtazamaji, huyo ni Dr. Kumbuka, moja kati pia ya wasanii, watangazaji pia, na amewahi pia kuwa shabiki wakati fulani wa Warda Chande. Warda Chande unamkumbuka eh?
Morogoro, Warda Chande wa Passion FM.
Asante sana mtazamaji wa TRC Reli TV, hiyo ndio elimu ambayo tunaendelea kuitoa kupitia kampeni ya uelewa ambayo tunaifanya sisi TRC kuelimisha wananchi, kutambua mchango wa serikali, kutambua umuhimu wa reli. Mimi ni Beni Mwanantala, hii ni TRC Reli TV.